الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلقه نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunamshukuru Allahu jalla jalaluhu na tunamtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, wateule katika maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tukiwa na albabu rabi', mlango wa nne unaozungumzia fi sifati alhaji wal umra, kuhusiana na sifa ya hija na umra au namna ya kutekeleza ibada ya hija na umra. Tuliangalia katika darsa iliyopita mwanzoni kabisa nini kinachompasa mtu anapotaka kufanya ibada ya hija au umra, na tukaona kwamba wanazuoni wamesema kwamba wamefuatilia riwaya mbalimbali zilizo sahihi na zilizothibiti kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakatufupishia riwaya hizo katika haya yafuatayo. Wakatueleza ya kwamba anapofika yule ambaye anayetaka kutekeleza ibada ya hija au umra katika miqat, yani katika kile kituo cha kuhirimia, basi inasuniwa kwake yeye an yaghtasil, akoge, lakini pia anatakiwa apunguze au aondoshe vile vyote ambavyo vinavyopaswa kuondoshwa katika mwili wake, kama vile nywele ambazo zinazofaa kuondoshwa, lakini kukata kucha, lakini vile vile tukaona kwamba mwanamume anatakiwa avue zile nguo ambazo zimeshonwa kwa mikato ya mwili, lakini pia vile vile inasuniwa ajitie manukato katika mwili wake, sio katika zile nguo za kuhirimia zile shuka, bali ajitie manukato mwilini na kwenye ndevu na kichwani na kadhalika. Kwa hiyo baada ya hapo mtu atavaa zile shuka mbili juu na chini, shuka ambazo zinaitwa ni ihram kwa jina maarufu, na ni vyema kuvaa ambazo zilikuwa ni nadhifu, ni safi na ni nyeupe. Lakini mwanamke yeye hana vazi maalum isipokuwa mavazi yote ya stara na kwa rangi yoyote ile ambayo ni ya heshima, ambayo haina mvuto, basi itafaa kuhirimia na kuvaa nguo hizo. Kwa hiyo mwanamume atajifunika nguo yake, lakini pia pale alipo mikati ndipo atahirimia ile ibada anayoitaka. Wayuhillu binusukihi alladhi yurid, atahirimia ile ibada ambayo anayoitaka kwa pale alipo. Kama anataka umra, anataka hija, sawa, atahirimia pale. Kwa hiyo anasema na vizuri zaidi kuhirimia kwake ni pale ambapo atakapokaa katika mnyama wake, na mnyama wa siku hizi ni vipando. Kwa hiyo wapo ambao wanaopita kwa mabasi pale katika ile miqat, na wapo ambao wanaopita kwa treni, lakini pia wapo wanaopita kwa ndege vile vile, sawa, katika zile miqat. Kwa hiyo na wapo pia wanaopita kwa meli vile vile, kupitia bahari ya Jidda, sawa. Kwa hiyo pale ambapo mtu anapopita usawa wa ile miqat ndipo atakapohirimia, sawa. Ikiwa umra atasema labbaik allahumma umra au allahumma labbaika umra, sawa. Kama ni hija, labbaik allahumma hajjan au allahumma labbaika hajjan.
Sawa eh? Na mfano wa namna kama hiyo ya kuhirimia. Wa in kana almuhrimu yakhafu min aiqin, na ikiwa yule aliyehirimia anaogopea, anahofia kizuizi chochote, yamnauhu min itmami nusukihi, ambacho kinachomzuia kukamilisha ibada yake, kamaradhin au qat'i tariqin, kama vile maradhi, anaona kwamba mimi kutokana na hii hali sijui kama nitamaliza, au qat'i tariqin, au kukatwa kwa njia, yani kwa majambazi, waliyadhu billah, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. Sawa eh? Fa innahu yashtaritu anna mahilli haithu habastani, yani pale ataweka sharti ya kwamba mimi kuhalalika kwangu ni pale utakaponizuia ya Rabb, yani pale udhuru utakaponitokezea, basi hapo ndipo nitakapomaliza hii ibada. Sawa eh? Kwa hiyo akishafanya hivyo, akishaweka hiyo sharti, inakuwa tena hatotakiwa ile kuja kuchinja. Sawa eh? Ile kuchinja kwa mtu ambaye aliyezingirwa, ile inakuwa ni kwa yule ambaye hakuweka sharti. Kwa aliyeweka sharti inakuwa hana, na huweki sharti bila ya kuwepo hofu ya kutokezea jambo. Kama hakuna hofu, hutakii, si sunna kuweka sharti. Kwa hiyo wakaendelea wanazuoni kutuambia katika ile sifa ya hija na umra, wakasema wayustahabu an yakuna inda ihlalihi, na inasuniwa iwe wakati ule wa kuhirimia kwake pale kutia nia ya ibada, mustaqbilan alqibla, awe ameelekea qibla. Inasuniwa kwake yeye awe ameelekea qibla. Wayaqulu, na aseme Allahumma hadhihi hajjatun la riyaa fiha wala sum'a, yani aseme ewe Mola, hii ni hija nimekuja ambayo haina ria ndani yake wala sum'a, yani haina kujionesha ndani yake wala haina suma, kutaka kusikilikana. Sawa, la riyaa fiha, haina kutaka kuonekana ndani yake, wala suma, wala haina kutaka kusikilikana. Wayashrau fi talbiya, na hapo ataanza sasa kuleta zile talbia. Talbia ni haya maneno yanayokuja huku mbele kwa kusema labbaik allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sawa eh? Nafikiri ni maarufu hii talbia eh? Tunaisikia mara kwa mara. Kwa hiyo hii ndiyo inayokuwa dhikri endelevu katika ibada ile ya hija na umra. Sawa eh? Na maana yake ni kwamba labbaik allahumma labbaik, nimekuitika ewe Mola, nimekuitika ule wito ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuita sisi waja wake, kama alivyoamrishwa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kuamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuamrishwa umma wa Kiislamu pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waadhin fi nnasi bilhaji. Sawa eh? Na watangazie watu ibada ya hija. Waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Yatuka rijalan, watakujia wakiwa wanatembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na wakiwa juu ya kila mnyama aliyekonda na kuchoka. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka katika kila njia ya mbali. Liyashhadu manafia lahum, ili washuhudie manufaa kwa ajili ya manufaa ya kidunia na manufaa ya kiakhera. Tayib. Kwa hiyo tukisema labbaik allahumma labbaik, yani tunaitika ule wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuitika ewe Mola, tumekuitika, au nimekuitika ewe Mola, nimekuitika. Labbaik la sharika laka labbaik, nimekuitika ewe Mola, hakuna mshirika kwako, nimekuitika. Innal hamda wan ni'mata lak, hakika shukrani na neema ni zako wewe ewe Mola. Innal hamda wan ni'mata lak, hakika shukrani na neema ni zako wewe ewe Mola. Wal mulk, na ufalme pia ni wako. La sharika lak, hakuna mshirika kwako ewe Mola. La sharika lak, hakuna mshirika kwako ewe Mola. Wa kana as-sahabatu yazidun, na walikuwa masahaba wakizidisha zaidi ya maneno haya kwa kusema labbaika dhal ma'ariji labbaika dhal fawadili, yani umetukuka ewe mwenye matukufu. Maarij yani mambo makubwa makubwa, sawa eh? Miraj ndio ile ngazi ya kupandia juu. Kwa hiyo umetukuka ewe mwenye matukufu. Labbaika dhal fawadili, umetukuka ewe mwenye fadhila nyingi, sawa eh? Walikuwa wakizidisha hivi, labbaika dhal maariji labbaika dhal fawadili. Wayusannu, na inasuniwa vile vile, an yarfaa sautahu bitalbiyati, kunyanyua sauti yake kwa talbia, sawa eh? Wayusannu, na inasuniwa, an yarfaa sautahu bitalbia, anyanyue ile sauti yake kwa kuleta talbia, sawa eh? Kwa maana wanaume wanatakiwa wanyanyue sauti ile kwa kuleta talbia eh? Tayari hapo eh? Tayeb. Kwa hiyo hii sunna ya kunyanyua sauti ni mahsusi kwa wanaume, ama wanawake wao sauti zao wataziweka za chini kabisa, watakuwa wanajisikia wao wenyewe, lakini wanaume ndo watanyanyua zile sauti. Fa idha wasala makkata istuhibba lahu an yaghtasil, kwa hiyo atakapofika Makka sasa inasuniwa kwake yeye kukoga, sababu safari bila shaka ina machoko, ina kuchafuka. Kwa hiyo ni vyema mtu akifika pale Maka akoge, arudishe ule uchangamfu, alafu ndio aelekee msikitini. Kwa hiyo faidha wasala Makka, atakapofika Maka, istuhibba lahu an yaghtasil, inasuniwa kwake yeye kukoga. Faidha arada an yatuf, sasa atakapotaka kuzunguka Alkaaba, idtabaa arrajulu, atafanya ittibai mwanamme. Ittabaa arrajulu, atafanya ittibai mwanamme, bi an yakshifa an katifihi alayman, kwa kufunua bega lake la kulia. Bi an yakshifa an katifihi alayman, kwa kufunua hili bega lake la kulia. Wa yughatti katifahu alaysara biridaihi, na atalifunika bega lake la kushoto kwa ile nguo yake ya juu, ile shuka la juu. Kwa maana ile shuka atalipitisha chini ya kwapa huku ya mkono wa kulia, chini ya kwapa ya kulia, alafu atakuja kuitupa juu ya bega la kushoto. Kwa hiyo hili bega la kulia litakuwa lipo wazi. Hapo anafanya wakati gani? Anapoanza ile tawafu, anapoanza kuizunguka ile Alkaaba ndo anaanza hivi, sawa eh? Ataanza kufanya hivyo pale anapoanza ile tawafu, na sunna hiyo inaitwa ittiba na ni mahsusi kwa wanaume. Kwa hiyo tokea kule anatoka miqati na nini kule hafanyi vile, anajifunika tu kikawaida. Akifika pale ndo atafunua. Na sunna hii kama wanavyosema wanazuoni ya kwamba ilikuwa asli yake ni wale makufaru Quraish. Sijui tushaeleza hii au hatujaeleza? Hatujaeleza bado. Pale walipokwenda Mtume sallam katika ile umratul qadha, ile umra ya kulipa baada ya ile sulhul Hudaybiyah, Kwa hiyo walikwenda katika ile umra. Sasa wale makafiri wakawa kama wanawadharau na kusema akhadhatuhum humma Yathrib, hawashawezwa na homa ya kule Yathrib. Sababu Madina ilikuwa inaitwa Yathrib. Wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u. Pindi liliposema kundi miongoni mwao, enyi watu wa Yathrib, hakuna makazi kwa nyinyi, rejeeni. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa Yathrib, lakini Mtume sallam akaibadilisha akaita Almadina, na ikaitwa Taiba, na ikaitwa Taba. Sawa, yote ni katika majina hayo ya mji ule wa Madina. Kwa hiyo makafiri wa Quraysh wakasema, tizameni wale washachukuliwa na homa ya Yathrib. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfikishia ujumbe ule Mtume wake sallam, akawaamrisha masahaba kwamba hebu funueni mabega yenu, wakuoneni hawa namna mlivyokuwa mko imara. Sawa eh? Kwa hiyo akafunua mabega, hebu kazaneni, nendeni kijeshi kabisa, ile kukazana kwa hatua za hapo kwa hapo ile ambayo inaitwa ramal, inaitwa arramal. Kwa hiyo wakaenda, basi wale makafiri wakajisuta wenyewe kwamba hawa ndio tuliosema wamechukuliwa na homa, wamekazana namna hii, hatuwezi tayari. Kwa hiyo wakasema ndiyo asli ya sunna hizi. Kwa hiyo atafunua lile bega lake. Wayushtaratu an yakuna hala tawafi mutawaddia, na inashurutishwa iwe katika ile hali ya kutufu kuizunguka Alkaaba, au yametia udhu au yana udhu, yuko tahir kabisa. Sawa eh? Inashurutishwa hivyo kwamba awe ametia udhu tayari eh? Kwa maana akiwa atafanya tawafu bila ya udhu, tawafu yake hiyo itakuwa si sahihi. Sawa eh? Sababu ile ni kama sala, atawafu bilbaiti sala, kuizunguka Alkaaba ni swala ile. Sawa eh? Isipokuwa nyinyi mmeruhusiwa kuzungumza tu maneno machache ndani yake, lakini ile tawafu ni swala. Kwa hiyo hukumu zake ni hukumu za sala, ikiwemo tahara, ikiwemo kujistiri na kadhalika. Wayustahabu, na inasuniwa vile vile, an yastalima alhajar alaswada wayuqabbilahu, sawa eh? Na inasuniwa vile vile kuligusa lile jiwe jeusi pale na kulibusu, inasuniwa, sawa eh? Lakini hizi sunna nyingine kwa siku hizi ni ngumu sana, tuelezane wazi kabisa na ukweli. Hizi sunna nyingine kwa siku hizi ni ngumu, kwa sababu watu wanalivamia sana na inakuwa kuna fujo kubwa sana ambazo zinaweza kupelekea mtu kuingia katika madhara, ima ya maradhi au madhara mengineyo. Sawa eh? Kuna watu manake walijaribu hivyo, lakini wakarudi na maradhi ya ubovu tena wa mbavu na ubovu mwingineo wa mwili kwa sababu ya kubanwa sana. Sawa eh? Sababu ya kubanwa. Kwa hiyo jambo likiwa ni la sunna, lakini kulipata kwake kunaweza kupelekea ukaingia katika mambo ya uharamu, ikiwemo kujidhuru nafsi, ikiwemo kuwadhuru wengine, basi unaambiwa jambo hilo bora uliweke pembeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa nia yako. Tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa nia yako. Tayib. Kwa hiyo tusilazimishe sana, hili ni jambo gumu, labda unapokwenda zile siku ambazo hamna watu, na siku hizo mara nyingi visa huwa zimefungwa. Visa zikifunguliwa tu watu wanamiminika tayari eh? Naam. Kwa hiyo anasema fa in lam yumkinhu dhalik, kama halikuwezekana kwake jambo hilo, Fa in lam yumkinhu dhalika, kama halikuwezekana kwake jambo hilo, istalamahu biyadihi, ataligusa tu kwa mkono wake. Yani kama hakuweza ile mpaka kulibusu hivi, basi ataligusa kwa mkono wake. Waqabbala yadahu, na ataubusu ule mkono. Mfano hakufika, basi atagusa, ataubusu ule mkono. Na kwa nini haya katika hili jiwe jeusi? Kwa nini? Wanasema wanazuoni kwamba hili jiwe ni katika mawe ya peponi, imetoka peponi, Allah subhanahu wa ta'ala amelileta, na asili yake lilikuwa ni jeupe, lakini limepiga weusi kutokana na dhambi za wanadamu, ndio maana limepiga weusi. Na jiwe hili sisi Waislamu tunalibusu na tunaashiria pale, sio kwamba tunalitukuza au tunaliadhimisha kwa kuliabudu, la, kama wanavyofanya wenye kuabudu masanamu, bali sisi tunafanya hivyo kwa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu pale alipokuwa na libusu lile jiwe, akasema na kuufundisha umma ya kwamba sema, inni a'lamu annaka hajar, hakika yangu mimi ninajua kwamba wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, huwezi kudhuru wala kunufaisha wewe. Jiwe wewe huwezi kudhuru wala kunufaisha. Walaula anni ma raaitu rasula llahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, sema na lau kama nisingelimuona mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akikubusu wewe, basi mimi nisingelikubusu. Sawa, nisingelikubusu, lakini kwa kuwa nimemuona mtume sallallahu alayhi wasallam anakubusu, na mimi ndo nakubusu kwa kuwa akakubusu mtume sallallahu alaihi wasallam, la si hivyo nisingelifanya hivyo. Na hiyo anasema kwa sababu wao walikuwa wako karibu ahdin biljahiliya, walikuwa miaka michache iliyopita nyuma walikuwa katika hizo zama za ujahilia, ambapo walikuwa wakiabudu masanamu, wakiomba masanamu. Sasa ile anaiondosha ile i'tikadi katika mioyo ya watu kwamba wasije wakaona kwamba tumetoka kule tunarudi kule kule, si tumevunja sisi masanamu, kwa nini sasa hivi tunatukuza mawe sasa? Sisi tunafanya hivi kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo akasema, fa in lam yumkinhu dhalika yushiru ilayhi biyadihi wala yuqabbiluha, na kama haikuwezekana hata hiyo kuligusa, na ndivyo kawaida siku hizi ilivyo, basi atatakiwa aashirie tu kwa mkono wake. Ukianza pale tawafu, bismillahi Allahu akbar, sawa eh? Bismillahi Allahu akbar, wala yuqabbiluha, na wala haubusu tena. Ukishaashiria hivyo, kwa sababu ndio unakuwa hujaligusa hivi ile, kwa hiyo tena haina haja ya kubusu ule mkono wako. Umefahamiana eh? Kwa hiyo ukishaashiria tena wewe unaendelea na ile tawafu yako. Kwa hiyo anasema wayafalu dhalika inda kulli shawtin, na atafanya hayo katika kila mzunguko. Wayafalu dhalika inda kulli shawtin, na atafanya hayo katika kila mzunguko. Wayabdau kulla shawtin bitakbir, na ataanza kila mzunguko kwa kuleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa eh? Ndo kama ile tulivyosema ni swala, kila swala inaanza kwa takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa eh? Kwa hiyo ile imefananishwa kama swala vile. Tayib. Wa in ibtadaa at-tawafa bi bismillahi wallahu akbar fahasanun, na ikiwa ataianza ile tawafu ya mwanzo ile kwa kusema Bismillah wallahu akbar, kama tulivyotangulia kusema, sawa eh? Bismillah Allahu akbar, basi ni jambo zuri zaidi kuliko kuanza ile Allahu akbar moja kwa moja. Kwa hiyo akianza ile mwanzo, basi aseme bismillah Allahu akbar, alafu aendelee na zile zinazofuatia tena zitakuwa ni Allahu akbar Allahu akbar, na ataendelea. Wa idha ata rukna al-yamani, na atakapokuja katika ile nguzo ya Yamani ya upande wa Yemen kule, yani ukishatoka nguzo ya Hajarul Aswad, sawa eh? Unakuja nguzo nyingine, alafu ndo unakuja hiyo nguzo ya Arruknu al-Yamani, sawa eh? Alafu unakuja nguzo, alafu unakuja tena nguzo ya Hajar al-Aswad. Sasa hiyo ruknu al-Yamani hiyo istalamahu, ni sunna kuipangusa, kuigusa, ni sunna kuigusa, wala yuqabbilhu, na wala hatobusu, kwa sababu tunafanya vile vile kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile khudhu anni manasikakum, kama alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu hizi za hija na umra. Fa in lam yumkinuhu, kama haikuwezekana kwake kuigusa, kwa sababu pia napo panakuwa na kishindo wakati mwingine, sawa eh? Kwa hiyo asilazimishe, pita tu. Fa innahu la yushiru ilayhi, hapo hatuashiria kama kwenye Hajarul Aswad, hapo atapita. Wala yukabbir, wala hatoleta takbira ile Allahu akbar. Wayaqulu baina arruknaini, na atasema baina ya nguzo mbili, wahuma nazo arruknu lyamani walhajar alaswad, yani baina ya ile nguzo ya Yemen na Hajarul Aswad, sawa eh? Pale atasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, sawa eh? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Naam, sawa sawa. Akitoka kwenye ile ruknu al-yamani, nguzo inokuja ni nguzo ya Hajarul Aswad, sawa eh? Kwa hiyo baina ile nguzo ya Yamani mpaka Hajarul Aswad hapa pote atasema dua hii, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban. Na huku kwengine je, anasoma nini? Eti mashaka, huku kwengine anasoma nini? Naam, naam. Haya, huku kwengine hakuna dua au dhikri maalum, bali mtu ameachiwa huru yeye mwenyewe, akisema asome Qur'an, asome dua, amsalie Mtume sallam, alete adhkari nyinginezo, sawa, istighfar na kadhalika, basi ameachiwa uhuru. Isipokuwa pale kwenye nguzo ya Yamani na Hajarul Aswad, basi pale ndio ataleta ile dua ya ambayo ni dua iliyokusanya kila kitu. Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu tupe sisi katika dunia mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge kutokana na adhabu ya moto, na utukinge kutokana na adhabu ya moto. Tayib. Kwa maana mtu duniani ukishapewa mazuri na akhera ukapewa mazuri na ukakingwa na adhabu ya moto, nini tena unachokitaka eh? Hakuna tena zaidi ya hayo. Kwa hiyo ni dua fupi, lakini imekusanya mambo yote anayohitaji mwanadamu. Kwa hiyo wayad'u fi baqiyati tawafi bima shaa, ndio hii tulizungumza, na ataomba dua katika ile tawafu iliyobakia, bima shaa, kwa dua atakazo. Wayad'u, na ataomba dua fi baqiyati tawafi, katika tawafu iliyobakia, bima shaa, kwa dua atakazo.
Wayustahabu an yarmula fil ashwaqi thalathati alula, na inasuniwa vile vile kufanya ramal, ndio ile tulosema kukazana, sawa, pamoja na kuzikaribisha hizi hatua. Fil ashwaqi thalathati alula, katika ile mizunguko mitatu ya mwanzo inasuniwa kufanya ramal katika ile mizunguko mitatu ya mwanzo. Kwa akasema waramalu fawqa almashi wa duna aladwi, na hii ramal ni zaidi ya mwendo wa kawaida huu ambao mtu anatembea kawaida, ni zaidi ya huo. Wa duna aladwi, na uko chini ya kukimbia. Kwa hiyo si kutembea mwendo wa kawaida wala si kukimbia, bali ni kukazana. Sawa, ni kukazana tu ndio sunna. Wayamshi fil arbaa, na atakwenda mwendo wa kawaida katika ile mizunguko minne iliyobakia. Mitatu ile ya mwanzo ndo atakazana, minne iliyobakia atakwenda mwendo wa kawaida. Kwa hiyo faidha atamma sab'ata ashwaqin, kwa hiyo atakapokamilisha mizunguko saba, ghatta katifaihi biridaihi, hapo atafunika mabega yake kwa ile nguo yake ya juu. Kwa hiyo faidha atamma sab'ata ashwaq, atakapokamilisha ile mizunguko saba, ghatta katifaihi biridaihi, hapo atafunika mabega yake kwa ile nguo yake ya juu. Thumma nafadha ila maqami Ibrahim, kisha atapenya kwenda katika maqam Ibrahim, yani sehemu aliyokuwa akisimama Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuswali. Sawa eh? Ambapo sasa hivi imetengenezwa hivi kama kijumba cha dhahabu hivi, kiko kama mviringo. Sawa eh? Kama utatizama kwenye TV basi utakiona hivi. Sasa pale ndani ndo kumewekwa hizo alama za miguu ya Nabiyullah Ibrahim kama alama tu kuonyeshwa kwamba ni hapa. Kwa hiyo inasuniwa sehemu hiyo kwa nyuma yake kuswali. Kwa hiyo mtu akishakwenda hapo, faqaraa, atasoma wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, atasoma aya hii, yaani nafanyeni katika hii makamu Ibrahim kuwa ni sehemu ya kuswalia. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ifanyeni hii makamu Ibrahim kuwa ni sehemu ya kuswali. Kwa hiyo yusalli rak'ataini khalfa almaqam, na atasali rakaa mbili nyuma ya ile makamu Ibrahim. Lakini wakati mwingine kama ambavyo atakaposema huku mbele inakuwa haiwezekani kutokana na msongamano, basi ataswali sehemu yoyote ile katika msikiti. Kwa hiyo yusalli rak'ataini khalfa almaqami, atasali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Yaqra'u fil ula bi surati al-Kafirun, atasoma katika rakaa ya kwanza ile suratu al-Kafirun. Sawa eh? Baada ya suratu al-Fatiha atasoma suratu al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thaniyati bi surati al-Ikhlas, na rakaa ya pili atasoma surat al-Ikhlas, yani qul huwa Allahu ahad, yani kama zile tunavyosali katika kablia ya alfajiri, sura zile sunna, basi ndo zile zile, na vile vile kama ilivyo kablia ya maghrib nasuniwa sura hizi kwenye swala gani nyingine witri, sawa, kutokana na umuhimu wake zimebeba ujumbe mkubwa wa tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na shirki na watu wake. Kwa hiyo atazisoma sura hizi. Fa in lam yatamakkan min as-salati khalfa al-maqam, ikiwa hakuweza kuswali nyuma ya makamu Ibrahim, lizihamin wa nahwihi, kwa sababu ya msongamano na mfano wake, na msongamano unakuwepo, Sababu ukilazimisha kwamba uswali pale, mara unakanyagwa, kwa sababu watu ndo wanazunguka pale, tawafu wanazunguka. Salla fi ayi makanin min almasjidi, atasali sehemu yoyote msikitini. Kwa hiyo kama haikuwezekana hivyo, basi atasali sehemu yoyote msikitini. Wanasema wa hadha tawafu huwa tawafu alqudum, na tawafu hii ndiyo ile tawafu alqudum, yani tawafu ya kuwasili na kufika. Lilmufridi walqarini, kwa mtu ambaye anayefanya aina ya ifrad, walqarini, na yule ambaye anafanya aina ya qiran, wa tawaf al-umrati lilmutamatti'i, na tawafu ya umra kwa yule ambaye anayefanya aina ya tamattu. Kwa hiyo hawa wote watafanya tawafu hii. Kwa hiyo wale wanasoma fanya ifradi, yani hija peke yake. Qiran ni hija na umra, lakini kwa kuzichanganya. Tamattu ni kufanya umra kwanza, alafu tena ukafanya hija. Kwa hiyo aina zote hizo unapaswa ufanye hii tawafu. Thumma yashra'u lahu au thumma yushra'u lahu an yashraba min Zamzam, kisha inawekwa sheria kwake yeye kunywa katika maji ya Zamzam. Wayasubba ala ra'sihi, na kumimina katika kichwa chake. Thumma yarji'u ila alhajari alaswad, kisha atarudi katika jiwe jeusi. Thumma yarji'u ila alhajari alaswad, kisha atarudi tena katika jiwe jeusi. Fayastalimuhu in tayassara, ataligusa ikiwa itawepesika. Thumma yakhruju, na mara nyingi ukishatoka pale kwenye ule mzunguko kurudi na kuwa tabu, kwa hiyo tena utamalizia huko. Kwa hiyo thumma yakhruju ila Safa, kisha atatoka kuelekea Safa. Wa yaqra'u qawla Allahi azza wa jalla, na atasoma kauli yake Allahu azza wa jalla, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama zake Allah jalla wa ala. Basi inshallah katika darsa ijayo tutakuja kuendelea hapo na ile sa'i sasa, kutembea baina ya Safa na Marwa. Na hija hii kama tunavyojua kwamba si ibada ambayo tunaifanya mara kwa mara au kwamba inafanywa popote pale, bali ni ibada ambayo inafanywa katika eneo maalum kwa wakati maalum. Sasa kuweza kufanya istiab, kuweza kuifahamu kiundani, inahitaji kuifanyia muraja sana au mazoezi ya vitendo. Na haya mazoezi huwa tunayafanya sisi kupitia taasisi yetu ya Al-Ikhlas ambayo makao makuu yake hapa jirani tunapajua nafikiri. Kila Jumamosi la asiri pale basi tunakuwa tunaendesha zile semina zetu. Kwa hiyo watu wanakaribishwa, hususan wale wenye nia ya kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija na umra, basi wanakaribishwa ili waje wapate mafunzo ya kivitendo, sababu unafunga mfano wa Al-Kaaba. Nafikiri hata hapa msikitini shawahi kufanya ukafunga mfano wa Al-Kaaba, watu wakaonesha namna tawafu, sa'i na mambo mengineyo kama hayo. Kwa hiyo tumuombe Allah Jalla waala atuwafikishe tuweze kufika huko na kutekeleza ibada hii, na wale ambao hawana uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe waende, na wale ambao waliokwenda Allah awarejeshe tena na tena, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah. Naam, kitabu chetu hichi kidogo tumefikia wapi? Kurasa ngapi?
Naam, Sheikh. Kurasa wa 20. Naam, 21 kwenye almartabatu thalitha, ndio wadalil ala hadhihi alarkan. Tayib. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'da. Sema mtunzi rahimahullah taala, nguzo za imani ni sita kama tulivyoona. Sasa wadalilu ala hadhihi alarkani sita, na dalili ya hizi nguzo sita za iman ni qauluhu taala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, yani si wema kugeuza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi tu, yani kwa kusali. Wema haupo kwenye kusali tu peke yake, kugeuza nyuso zenu mashariki na magharibi. Na hii kugeuza nyuso kwa maana kuelekea kibla, sawa eh? Tunaelekea kaskazini, waliokuweko kusini kama sisi ndo tunaelekea kaskazini, na waliokuwa kaskazini ya Maka wataelekea kusini, waliokuweko magharibi wataelekea mashariki, na waliokuweko mashariki wataelekea magharibi, sawa. Kwa hiyo si wema kugeuza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi kuswali tu. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, lakini wema ni kwa yule ambaye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Wema uko kwenye imani, wema uko katika moyo. Attaqwa ha huna, ucha Mungu uko hapa, yani moyoni. Kwa hiyo wema ni kwa yule aliyemwamini Allah na siku ya mwisho, wal malaika, na akaamini malaika, wal kitabi, na akaamini kitabu, wan nabiyin, na akaamini mitume. Nguzo ngapi hizo za imani? Naam, nguzo ngapi hizo? Naam, tano eh? Tayib, hapa zimetajwa nguzo tano, kwa maana al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wal malaika, kuamini malaika, wal kitab, na kuamini vitabu, wan nabiyyin, na kuamini mitume. Sasa imebakia moja, ndo akaileza hapa, wa dalilul qadari, na dalili ya kuamini qadari, kheri zake na shari zake zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika yetu sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika yetu sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar, kwa maana kwa kipimo, na kimekadiriwa, hiki kitakuwa hivi, kwa vile. Naam. Kwa hiyo hizi ni nguzo za iman sita, na hizi ndo dalili zake. Na mtu akiwa na iman hasa ya kweli, basi siku zote hujichunga. Ikiwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, atajitahidi asimuone Mola wake katika mambo anayoyachukia, bali atajitahidi kuonekana katika yale mambo ambayo anayoyaridhia Mola wake. Sawa eh? Lakini pia vile vile atakayeamini siku ya mwisho atajichunga, na yeye atajichunga, atajua kwamba haya ninayoyafanya ipo siku nitakuja kuhesabiwa, mema kwa mema, mabaya kwa mabaya. Lakini akiamini malaika atajichunga vile vile kwamba mimi nipo naandikiwa hapa, nao malaika wanaoandika kila kitu ninachokifanya na ninachokisema.
Lakini kitabu vile vile ataamini ya kwamba na atajichunga afanye yale ambayo yaliyomo katika kitabu, yaliyoamrishwa atayatekeleza, yaliyokatazwa atayaacha. Naam, tafadhali. Naam. Kwa hiyo atayamini vitabu, kwa maana atajitahidi kujichunga katika vile vitabu na yale yaliyokuja katika Qur'ani atajitahidi kuyatekeleza, na yale yaliyokatazwa atayaacha. Kadhalika katika yaliyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuamini mitume vile vile ndiyo hayo tuliyosema kwamba hadithi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzifanyia kazi yale aliyoamrisha Mtume sallam, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokupeni Mtume sallam yachukueni na aliyokukatazeni yaacheni. Lakini ataiamini qadar siku zote, hatuingia kwenye majuto na kujidhuru na kukasirika bila ya sababu. Atajua kwamba haya ambayo yaliyotokea bila ya mimi kutaka ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo napaswa niyapokee, niyaridhie, hata kama yanaumiza, basi niyapokee, niyaridhie, nijue kwamba Mola wangu ananipendelea kheri. Kwa hiyo mtu akikosa imani hii, ndo tunasikia huko watu wanajiua, watu wanajidhuru, mtu anafanya hivi na vile kwa sababu ya kukosa imani. Kwa hiyo hizi nguzo zote zinategemeana na tunatakiwa kwamba tuwe nazo ili tuweze kufikia hiyo daraja ya imani. Tumwombe Allah azza wa jalla atuwafikishe kheri. Hadha wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.